Naitwa Apostle Johannes John, karibu Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe tabia nne ambazo zitaharibu ndoa, uchumba, mahusiano, hata maisha yako. Tabia hizi nne zitaharibu ndoa, uchumba, mahusiano, hata maisha yako. Mapenzi yako yanaelekea wapi? Haya mambo manne yataharibu, ya kuwa makini nayo. Kitu cha kwanza, hukubali maisha yanabadilika. Hukubali maisha yanabadilika. Unategemea kwamba kipindi kile umepata mwenzi kwamba mpaka leo maisha yaendelee vile vile. Unachohitaji hapa duniani ni kujifunza namna ya kubadilika. Kumbuka, unaweza uweke malengo, lakini kuna hali inaweza itokee, mazingira yanaweza kubadilika, watu wanaweza kubadilika, hali ya hewa inaweza kubadilika, hisia za watu zinaweza kubadilika, maisha. Kwa hiyo usipokubali mabadiliko, ina maana kuna possibility kubwa ya kuzidi kujuta, kuumia, kuhangaika. Kuna watu leo walipendwa mwanzo, baadaye wachumba wao wakabadilika, lakini mpaka leo wamewashikilia, na hata kama wameshaachwa. Kuna watu walidharishwa, mpaka leo wanahangaika na wale watu, na kweli walishaachwa. Kuna watu waliachwa kwa dharau, lakini mpaka leo wanapigania na hawajapona mpaka leo. Lakini kumbuka, tuna vitabu vitakavyoweza kusaidia upone, lakini tutakusaidia pia upone na uweze kufundishwa namna ya kuweza kubadilika ili usiweze kuumia na kujuta hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho lazima uwe makini nacho, kwani tabia ambayo itaweza kuja kukuharibu na kuleta giza kwenye maisha yako, hupokei ushauri, unajiona wewe ni sahihi kila wakati, unafikiri wewe ni sahihi siku zote. Kumbuka, maisha hapa duniani lazima uwe tayari kusema sorry, lazima uwe tayari kusema nisamehe, lazima usiwe ni mtu wa kujihesabia haki. Maisha ya watu wengi duniani, wao wanajiona kama labda Mungu yumo ndani yao, kwa hiyo huwa wakosei. Hapana, kila mwanadamu anateleza, kwa sababu sisi si wakamilifu. Kwa sababu maandiko ya matakatifu yanasema hivi kwamba sote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Lazima ukubali kwamba kuna wakati wewe utakosea. Lazima ukubali kuna wakati wewe utaenda kinyume. Kuna wakati ukubali kwamba umefanya kosa. Lazima kuna wakati ukubali kwamba haya maamuzi au nimeteleza. Kuwa tayari kushuka, kuwa tayari kuomba msamaha, kuwa tayari kuachilia na kuwa tayari kuishi maisha ya amani na upendo. Lakini kitu cha tatu ni tabia ya kupenda vitu kuliko thamani ya watu na utu. Kuna watu leo fedha zinaweza kuua watu. Mahusiano, mahaba yanaweza kumfanya umuue mtu. Ndugu yangu, nataka nikuulize hivi kati ya mtu na fedha ni kipi bora? Kati ya kuua mtu eti kwa sababu hajakufanyia kitu ukalipa kisasi, itakusaidia nini? Kumbuka, mwisho wa mwisho kuna mahangaiko, kuna kulia na kusaga meno kwa wale watu ambao hawakutenda mema. Kwa kila unachokitenda kwa mkono wako lazima kikurudie. Lazima ujue ukichimba shimo lazima utumbukie. Lazima ukiviringisha jiwe lazima likurudie likuponde. Lazima ukisariti utasalitiwa. Lazima ukibaka utabakwa. Lazima ukifanya vitu vichafu kwenye maisha, vile vitu havitaondoka kwenye maisha yako na kizazi chako. Leo jifunze rafiki yangu kuwa mtu wa upendo usio na unafiki, mtu wa upendo usiyehukumu, mtu wa upendo usiokuwa na machungu, mtu wa upendo ambaye unasamehe na kuachilia na kupona kutoka kwenye roho za visasi. Lakini cha nne na cha mwisho ambacho ni tabia ambayo unatakiwa uibadilishe haraka sana, kwamba ni hatari itaharibu maisha yako, ndoa yako, mapenzi yako, mahusiano yako na uchumba wako, ni tabia ya kupenda anasa, starehe, raha kwenye maisha. Kuna watu leo wamekuwa walevi kwa sababu ya kupenda starehe. Kuna watu leo wanajuta kwa sababu ya starehe. Kuna watu leo wamekuwa maskini kwa sababu ya starehe na anasa. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu ya kupenda raha. Unatumia madawa ya kulevya, unapenda zinaa, unapenda pombe, unatumia vitu vikali vibaya ambavyo vimeleta addiction. Unapenda zinaa, unachiti nje ya mahusiano kwa sababu ya kutaka raha. Maisha ya watu wengi lazima tuamini kwamba tutengeneze furaha kuliko raha, lakini pia tuishi maisha ya kuridhika na kuwa na moyo wa kiasi. Lazima tujue hapa duniani hatuwezi tukawa na kila kitu. Lazima Tujue hapa duniani kila kitu si lazima tuwe nacho, lazima tuchague, tuwe na maono, tuwe na malengo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Leo ukitembea na maono, ina maana utamheshimu mke wako, utamheshimu mume wako, utaheshimu ndoa yako na ndoa ya watu wengine utaiheshimu, utaheshimu mwili wako, utaheshimu tabia njema ya kwako na utamheshimu Mungu wako. Leo badilika rafiki yangu, nakupenda sana. Kumbuka tabia hizi ni hatari sana, usipoziacha leo ni hatari. Nazirudia tena, tabia ya kwanza ambayo nimesema ambayo ni hatari sana ni kukubali kwamba hutaki kubadilika. Ukiwa ni mtu ambaye hutaki kubadilika ni hatari sana, maisha yanabadilika kwa spidi. Ya pili nimesema hupokei ushauri, wewe unajiona uko sahihi muda wote, hiyo ni hatari sana. Lakini tabia ya tatu imesema unapenda vitu na kuthamini vitu kuliko upendo, kuliko utu. Rafiki yangu, mali haiwezi ikazidi binadamu. Watu wanaua watu, watu wanachoma watu eti kwa sababu ya mapenzi unamuua mtu. Rafiki yangu, emtanguliza utu kuliko vitu. Lakini cha mwisho kabisa, unapenda anasa na starehe. Hayo yote mwisho wa mwisho atakuangamiza. Leo badilika rafiki yangu, nakupenda sana. Kumbuka tuna vitabu vitakavyoweza kusaidia kuharibu tabia isiyofaa na kukuondolea maumivu yoyote kwenye maisha. Lakini pia tuna vitabu ambavyo vitaweza kutengeneza maisha yako yawe ya thamani na ya kuvutia hapa duniani. Kumbuka tuna vitabu zaidi ya 60 kwenye uchumba, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, lakini pia kwenye mafanikio, utajiri, kuwa nyota na kuwa kiongozi mkubwa, lakini pia masuala ya kiroho, ndoto na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka yoyote unayoyahitaji hapa duniani yanaweza kupatikana, kwa sababu yote yanawezekana ukiamini. Lakini ukiachana hivyo, wewe umezaliwa kuwa nyota na kupata chochote hapa duniani na kuandamwa na vitu, sio kukimbilia vitu. Tutakupa mahesabu, lakini pia kumbuka wewe ni kitu cha thamani hapa duniani kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.